Leo tujadili pamoja hapa kama Mungu ni mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja, kwa nini Wakristo tumegawanyika? Mara huyu KKKT, mara huyu Lutherani, mara huyu Roma, mara huyu Anglikana, mara huyu Tume, mara huyu Pentekoste. Kwa nini tumegawanywa hivi? Nani ananufaika na kugawanywa kwetu? Nani ananufaika na sisi kuwa katika haya makundi makundi? Naam, leo tumsikilize kwanza hapa rais wetu. Kuna kauli ameisema hapa, kuna sentensi moja ameisema. Tumsikilize kwanza dakika chache tu.
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, Hayati Kwame Nkrumah alipozungumzia umajumui wa Afrika mara nyingi alisema, ukitaka kumla tembo lazima mkate vipande vipande, akimaanisha haiwezekani kuinyonya Afrika ikiwa imeungana. Kwa bahati mbaya, ndoto yake ya kujenga taifa moja la Afrika, yani the United States of Africa, haikutimia hadi leo. Afrika ingali vipande vipande na bado haijajikomboa kiuchumi. Hapana shaka falsafa hii inazihusu pia nchi moja moja, kwamba nchi ikiwa na umoja na mshikamano itakuwa vigumu kuinyonya na kuitawala kisiasa au kiuchumi. Mataifa mengi yenye rasilimali nyingi yamehujumiwa na kuingizwa kwenye migogoro ili kurahisisha uvunaji wa rasilimali zilizomo kwenye nchi hizo. Na kwa hakika moja ya sababu kubwa ya umaskini wa Afrika ni migogoro ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambayo ukifuatilia kwa karibu, aliyewapiganisha yupo nje na anaendelea kufaidika na rasilimali za nchi hiyo. Ndugu zangu wa Tanzania, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Niwaombe sana tuendelee kuimarisha umoja na mshikamano wetu.
Katika hali ya mgawanyiko, haya makundi makundi haya yaliyotugawa, nani ananufaika nayo? Nani ananufaika? Mimi nionavyo mwovu ananufaika sana na sisi kugawanyika, kwa sababu mkigawanyika, hata Waswahili walishasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Taasisi moja ikiamini hivi, nyingine vile, nyingine vile, nyingine vile, nyingine vile, kutokana na hii Biblia. Lakini tujue kwamba Biblia ni moja. Mitume wa kwanza waliishije? Tuwasome hapa kidogo. Mitume wa kwanza waliishije? Mitume wa kwanza waliishije hapa Matendo ya Mitume ngapi? Nisome kwanza, nisome 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Hawa watu walikuwa na vitu vyote shirika, walishirikiana, kila mtu alimtazama ndugu yake kama nafsi yake. Vitu waligawana kwa usawa. Kwa nini sasa hivi tuko hivi? Ni kwa sababu mwovu ameingilia humu, kuna jambo ambalo haliko sawa hapa. Lakini hapo ukiendelea katika mstari wa 33, 4, 32, 33 hapa anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwenye mahitaji, kwa sababu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaweka miguuni mwa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Kwa hiyo unaona hapa watu walikuwa na ushirika, walikuwa na nguvu ya Mungu ilidhihirika kati yao. Kwa hiyo tukiwa na ushirika, nguvu itakuwa kubwa. Wanasema walipo wawili watatu wamekutanyika, Mungu anakuwa kati yao. Lakini mimi nasema walipo maelfu, walipo wengi, tungekuwa wote tumeungana, wote ni dini, ni Kristo, wote dhehebu ni moja. Unakuta kila kitongoji kina dhehebu lake. Tungekuwa na nguvu sana. Tungekuwa na nguvu sana ya Mungu ingedhihirika kati yetu, ila haidhihiriki kwa sababu huyo anaamini hiki, huyu kile, huyu kile. Kwa hiyo tumegawanywa vipande vipande ili tutafunwa vizuri. Mwovu anatupiga vizuri kwa sababu tumegawanyika. Ila tungekuwa na wamoja, basi tungekuwa na nguvu sana. Tungekuwa na nguvu sana. Some hapa, lakini Mungu Yeye ni mmoja, anataka tuwe wamoja, anataka tuwe wamoja. Tusome hapa Waefeso 4. Waefeso 4 mstari wa 5 anasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Baba ni mmoja, Mungu ni mmoja, Roho ni mmoja, ubatizo ni mmoja. Unatakiwa kiwe kitu kimoja. Wote unatakiwa tutafute kufika hapo, kufika hiyo level, kufika hayo maono ya Mungu kwamba Mungu ni mmoja. Kama ni mmoja, kwa nini tugawanye gawanye? Kila mtu akishtuka akaamka, tuamke, tushtuke, tuone kwamba kumbe kuna ila ya Ibilisi iliingizwa humu katika haya madhehebu. Unaona hivi vidole ukiviunganisha hivi vinakuwa na nguvu kuliko kidole kuwa hiki kimoja kimoja, huku hiki kinakuwa compact, vinakuwa na nguvu. Kwa hiyo na sisi Wakristo wote, mfano Tanzania nzima hapa, tungeungana tukawa kitu kimoja, tukaamini kitu kimoja, nguvu ya Mungu ingedhihirika sana na mwovu asingetuweza, lakini pia na uovu usingetushinda, tungekuwa na nguvu nyingi. Nani anafaidika na huu mgawanyiko wa kwamba hii mimi Lutheran, mimi Katoliki, mimi Pentekoste, mimi huyu, mimi kile, mimi kile, mimi naamini hivi, mimi naamini maji mengi, mimi naamini Sabato, mimi naamini. Nani anafaidika na hivi vitu? Ni Ibilisi. Ibilisi anafaidika, anatupiga vizuri kwa sababu hatuna ushirika mmoja, hatuamini Mungu mmoja, lakini Mungu anataka tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja, tuwe na ubatizo mmoja, tuwe na roho mmoja. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sawa? Kwa hiyo mwovu anafaidika na sisi kugawanyika, tumekatwa vipande vipande kama kauli ya rais. Kwa hiyo ili tuwe na nguvu ya kimungu idhihirike ndani yetu na ufalme wa Mungu utawale ndani yetu, lazima tujitahidi tutoe haya matabaka ya mimi huyu, mimi Roman, mimi Katoliki, mimi Lutheran, mimi KKT, mimi Funa Uzima, mimi TAG, mimi AGT, mimi nani. Sasa tukivunja hiyo kitu tukawa kitu kimoja, basi tumeshinda na utaifa utakuwepo, na kwenye taifa letu tutakuwa na umoja, tutashirikiana, tutakuwa na ushirika ule wa Kristo ambao alituachia na akaachia mitume wake. Ndo hivyo, ndo tunatakiwa tuwe hivyo. Basi nikushukuru sana kwa kunisikiliza na kunitazama siku ya leo. Niishie hapo kwa uchambuzi wa namna hiyo. Nimesoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4:32 na kuendelea pale, nikasoma Efeso 4:4 mstari wa 5. Basi neema ya Kristo ikawe pamoja nanyi nyote. Amen.